Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Right now wasanii wetu kutoka hapa East Africa inaonekana dhahiri kwamba wametokea kuyapenda majina ya wanyama. And right now wanajiita AKA za majina ya wanyama. Tuliona msanii kama Diamond Platnumz alijiita Simba, up to now anajiita Simba. Tumeona msanii kama Rayvanny anajiita Chui right now. Pia Alikiba kuna kipindi alikuwa anaitwa Tembo, and right now jina hilo limepokonywa na Harmonize. Right now Harmonize anajiita Tembo. Kuna wasanii wanajiita Paka, msanii ni Young Dee huyo kama unakumbuka. Kuna kipindi alikuwa anajiita Paka Rapa. So alikuwa anajiita Paka. Kuna wasanii wanajiita mpaka Digidigi. Kuna wasanii wanajiita Karungu Yeye, kuna wasanii wanajiita Popo, mpaka kuna wasanii wanajiita Nzi. Kama ulikuwa ufahamu chukua hiyo. Kuna wasanii pia wanajiita Pimbi. Kuna wasanii wanajiita Kicheche. Hivi unajua Kicheche ndo mnyama ambaye anaongozwa kwa kufanya mapenzi zaidi. Kwa siku anaweza kufanya mapenzi mara 26, na asipofanya mapenzi zaidi ya mara hiyo basi apate usingizi kabisa. That's why unaona mtu yoyote ambaye anabadilisha wasichana au anabadilisha wanaume wanamuita kicheche. Sasa kuna wasanii pia wanajiita mpaka kicheche, kuna wasanii wanajiita nzige na majina mengine kadha wa kadha. Bane, sasa tukija kwenye hili jina la Tembo, as you know, Harmonize amejiita au anajiita right now, lakini before alikuwa analitumia Alikiba, nguli huyo wa muziki huu wa Bongo Flava. Nadhani uliona ile tattoo ambayo alichora kule mgongoni, na baada ya tattoo ile right now anajiita Tembo rasmi. Kuna post yake moja hapo nimeiona ndio nikathibitisha kwamba right now Harmonize anajiita Tembo. Ni baada ya kuandika, aliposti picha ile ya show yake ile ya Sumbawanga, then akaandika thank you Sumbawanga, kisha akaweka hashtag ya jeshi pamoja na Tembo, akaweka na emoji ya Tembo pia kwamba right now yeye ni Tembo. Ebane, ana AKA nyingi huyu jamaa, apart from Harmonize ambalo ndo jina lake la kisanaa, pia anajiita Konde Boy, anajiita Jeshi, at the same time anajiita Tembo. Majina yote ni ya kwake. Alikiba sikuwahi kumsikia hata siku moja anajiita Tembo, lakini kuna kipindi mashabiki zake walikuwa wanamuita Tembo. Hii ni kutokana na Diamond Platnumz kuitwa Simba, so akawa anapambanisha Simba na Tembo, nani mfalme wa msitu. Maybe ni baada ya kulamba lile dili la kuwa balozi wa Wild Aid, maybe ndo maana wakaamua kumuita Tembo, alikuwa balozi wa Wild Aid, so akawa anahusika na mambo hayo ya wanyama wanyama, na watu wakamtungia jina hilo la Tembo and not Simba. Ebane, wewe unajionaje wasanii kujiita majina ya wanyama? Je, ni sahihi au basi wanazingua zingua? Kuna wengine maybe hawaendani kabisa na unyama wao, yaani anajiita jina la mnyama mkali alafu yeye sio mkali. Moja kati ya sifa za tembo, tembo ni mnyama mpole sana akiwa mbugani, lakini sio mnyama ambaye wale predators wanaweza kumwattack kiurahisi. Ni mnyama ambaye ana hasira sana, ukimchokoza varangati lake utaliona. Lakini simba wakijikusanya wakiwa wengi wanaweza kumuua, mmoja akanata shingoni, mmoja akinata kwenye tumbo, mmoja akanata kwenye hizo sehemu za naniliu kule, mmoja akanata sijui wapi, mmoja akanata kwenye sikio, wanaweza kumuua. Lakini akiwa mmoja simba, we, anaweza akaona moto ambao hajawahi kabisa kuona. So ni mnyama ambaye ni mpole, lakini akianzisha varangati lake hapakaliki. Nadhani ndo maana Harmonize ameamua kujiita Tembo, huenda ameona ana sifa za tembo alizonazo. Diamond Platnumz amejiita Simba baada ya kuona sifa za Simba. Pia Rayvanny amejiita Chui baada ya kuona ana sifa za chui. Unajua miongoni mwa wanyama ambao nawaogopa sana nikiwa msituni mimi ni chui. Bora simba ndugu yangu. Unajua simba akikufukuza unaweza ukakimbia ukanata juu ya mti, alafu yeye akabaki chini anakusubiria eti mpaka ushuke. Kwa hiyo na wewe ukikaa kule kama mti ni wa maepo, just assume mti ni wa maepo, si unakaa tu mpaka kuchee, unakula zako maepo, alafu yeye atachoka atasepa. Lakini chui ndugu yangu, ukikimbia ukimbilie kwenye mti, ukimbilie kwenye ukuta, ukimbilie wapi, anaweza kuruka. Yeye anapanda mti kama ana akili timamu. Just assume utamkimbilia wapi huyo mtu, huyo kiumbe utamkimbilia wapi? Dudu Baya anajiita mamba na wasanii wengine wanajiita majina mengine ya wanyama kadha wa kadha. Unaweza kunitajia hapo jina ambalo unahisi linamfaa Alikiba baada ya hili la tembo kuchukuliwa na Harmonize right now. Ye pia amekuwa Sio mtu ambaye anayapromote hayo majina ya AKA, yeye amekomalia jina lake lile la King Kiba, Mfalme Kiba, lakini majina haya ya wanyama kidogo ameyaweka kando, so lile jina la Tembo limechukuliwa rasmi na Harmonize Konde Boy Makonde Halisi kutoka huko mkoani Mtwara. Tetesi hizi zilianza kuvuma kitambo kidogo, lakini mi baada ya kuona hiyo posti ya Harmonize na kujiita kabisa Tembo, ndio nikaona kabisa right now kumbe Harmonize ni Tembo. Una maoni gani kuhusiana na ile jina la Tembo? Unaonaje, linamfaa Harmonize au lilikuwa linamfaa Alikiba? Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Jina langu naitwa Middlesimba. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za mitandao ya kijamii tukianza na Instagram, I mean IG, Facebook as well as Twitter pia natumia jina moja tunalo ni Middlesimba. Ukinifollow kule au utakuwa umetisha kinoma noma. Bye bye till the next time.
Karibu katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.